Naam, karibuni sana Dr. Abubakar hapa. Naam, sasa mtindo wako wa maisha namaanisha namna gani unavyokunywa, unavyokula na unavyoishi kwenye jamii ni tafsiri tosha ya uimara wa afya yako ya mwili. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na video mpya ambazo tunaendelea kuweka kila siku. Karibuni. Naam, jamii yetu imekuwa na matatizo mengi ambayo inawasumbua kwenye jamii, haswa yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza, maanake tunaita non communicable disease. Naam, ndio maana kuna matatizo ya kisukari leo hii, pressure, wengine wana matatizo ya figo, ya ini, na mengine mengi. Ukiangalia ni matatizo ambayo sio ya kuambukiza, na asilimia kubwa ya matatizo hayo yanasababishwa na mtindo wetu wa maisha. Na sasa tuhakikishe ndugu zangu, tujitahidi sana kuzingatia lishe, kwa sababu lishe ni muhimu sana katika uimara wa afya zetu. Tuhakikishe kwanza tusipende kukoboa, manake nafaka zetu tunazokula, manake namaanisha mahindi, mchele, lakini vile vile mtama, uwele, ngano, nafaka. Hakikisha nafaka zako usizikoboe ndugu yangu. Ndio maana tunasisitiza sana tujitahidi sana kutumia dona, naam, kuliko sembe, kwa sababu dona unapata nafaka kamili. Manake unapokuwa unakula nafaka kamili ndipo unakuwa unapata faida zote za nafaka, manake unapata virutubisho vyote ambavyo viko humo, lakini vile vile hata zile pumba ambazo zinasagwa kwa pamoja huwa zinarahisisha na mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu inaongeza kile kiwango cha nyuzinyuzi, manake fibers, roughages na zinaongezeka ambazo zinarahisisha mmeng'enyo wa chakula ili uweze kwenda vizuri mmeng'enyo wa chakula na kuweza kupata haja kubwa vizuri, choo kubwa inakuwa laini, na inatoka kwa wakati, kwa sababu unapokuwa unatumia vyakula vya kukoboa kuna uwezekano mkubwa ukapata haja kubwa ikawa ni ngumu sana na ukapata vitu vingine kama kina bawasiri na matatizo mengine. Kwa hiyo hakikisha usikoboe. Na lakini vile vile tupendelee zaidi kutumia pia na mboga mboga za majani kwenye milo yetu, kuwe na mboga mboga za majani. Lakini vile vile ndugu zangu, zile nyama nyekundu za miguu minne, kwenye upande wa nyama tupendelee zaidi nyama nyeupe, namaanisha kina samaki na jamii ya ndege kama kina kuku, bata, kanga, na kwa sababu mafuta yake sio ya kuganda sana, sio ya kuganda. Lakini hizi nyama nyekundu za miguu minne, hizi tunatakiwa tutumie siku moja moja tu, kwa sababu kwanza ina kiwango kingi cha mafuta, alafu mafuta yake yana kawaida ya kuganda. Na lakini bila kusahau matunda, tujitahidi na kutumia matunda. Hivi vinywaji na vyakula vya viwandani vya kusindika tutumie siku moja moja tu, kwa sababu mule hakuna virutubisho isipokuwa kuna ladha ya kiburudisho. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia vile vinywaji na vyakula vya viwandani vya kusindika tutumie siku moja moja tu kama kiburudisho, lakini tupendelee zaidi matunda, au kama ni juisi basi juisi za matunda yenyewe, lakini ukila matunda yenyewe inakuwa nzuri zaidi. Na lakini bila ya kusahau kufanya mazoezi, tuhakikishe tunafanya mazoezi, lakini mazoezi ya mwili inamaanisha, lakini pia tujitahidi kunywa maji ya kutosha, na kiwango cha maji huwa kinategemea na uzito wa mtu husika. Kwa hiyo tujitahidi kuishi kiafya zaidi ili tuepukane na matatizo yale ambayo yanakuwa sio ya kuambukiza, ambayo yanatusumbua haswa kwa sasa hivi. Na usijali kama ndugu yangu una tatizo la kisukari, kisukari tunakitibu na kinapona vizuri kabisa. Pressure, matatizo ya figo, ya ini, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi na mengine mengi. Tuko Mafinga Iringa pamoja na Chalinze Pwani. Karibuni nyote, kwa sababu tunatumia dawa za asili kabisa ambazo tunazitengeneza wenyewe hapa hapa Tanzania. Na kwa wale ambao wako kwenye vituo vyetu ambao viko karibu huko Mafinga Iringa, unaweza ukafika, kwa sababu tuna vipimo ambavyo vinachunguza mifumo yote ya mwili. Lakini kama uko mbali usijali, kokote ulipo tuwasiliane, kwa sababu tiba unaweza ukaipata kokote. Karibuni sana kwa mwendelezo wa vipindi vingine.